Anakupiga sana.
Mwili we, mwili we.
Hajanipigia bado.
Shikamoo.
Mama, baba mzima.
Mzima. Mambo?
Poa.
Mzima.
Mimi mzima.
Naomba basi namba yako.
We baba, huoni aibu kumwomba namba mtoto wangu mbele yangu?
Ah, sasa kawaida tu mama, si vijana.
Ni vijana wa siku hizi adabu si mliziachaga wapi? Yaani huna hata mshipa wa aibu. Haya, mwandikie tu.
Mama, nimwandikie kweli?
Mwandikie. Unajua kwa nini nimesema kuandikie? Wewe umwandikie? Ni kwa sababu nimeona ni kijana ni balaa. Yaani toka nimekulea nimekukua sijai kuona mtu akikusimamisha akikutongoza au akikuomba namba kwako kanifurahisha, ninaonekana nimekuza. Mwandikie. Alafu kijana mwenyewe anaonekana hata shida huyu.
Mama asante. Basi nitakupigia. Nikusave nani?
Gladi.
Aha, Gladi.
Sasa subiri babangu. Kwanza umekula?
Hamna bado, ndo niko naelekea hivi nikale hapo kuna kagenge kama mantilie pale.
Yaani kwa jinsi ulivyonifurahisha, kwa jinsi ulivyonipa raha. Nyumbani nimepika chakula kizuri, twende tuongozane twende ukale. Kwa jinsi ulivyomtongoza binti yangu, kumbe nimelea nimekuza.
Ah. Nikutumia message hapo, umeona jina langu? Ah, ni save.
Umeiona?
Haya, twendeni.
Yaani binti yangu kumbe nimekuza, ila mimi jamani.
Tangulia nione kama una nyashi kama la bi mkubwa wako. Ah! Sema huyo akija kunenepa nenepa huyo atakuzidi.
Atakuwa kama atanifikia eti.
Atakuwa na kishundu shunduli.
Aka kawezi kunenepa hapa ndo kameshafika mwisho.
Atakuwa na shepu ya 8,000, sasa hivi 3,500. Tangulia basi.
Karibu babangu.
Asante mama.
Karibu upite ukae, wenzako hatuna hata viti humu ndani.
Ah, nikae tu hapa.
Kaa, hatuna kochi, hatuna nini. Wewe bidi tu ukae hapo.
I love you baby.
Sasa wewe nenda kampa kule mgeni chakula. Mjazie ashibe enjoy.
Sawa mama.
Kishepu kinakuja kuja.
Nakuja.
Haya my love. Mama, yani aka kakinipenda aka kabinti kako. Na kuahidi sitokachezea kabisa tena, nitazaa nako katoto kanapua kama yangu.
Bana, tulia kwanza, achana na stori za huyo binti. Ongea na shangazi hapa, ongea na mimi tuelewane.
Ah, tuelewane vipi kuhusu mali au?
Nataka mali gani?
Si hapo.
Naomba nikunyoshie mada, sitaki kona kona nyingi kama kona za mkoa. Sawa. Kiufupi ni kwamba huyu binti mimi sio mtoto wangu. Huyu binti ni binti tu ambaye huwa namtumia kama chambo. Hapo alipo huwa namlipa pesa. Kama unavyoniona mimi hapa umri wangu umeenda, ngozi imeshanyala. Hata bwana wa kuniambia mambo hamna. Kwa mimi haja zangu nizipeleke wapi? Kwa hiyo anasimama na huyu binti, wanaume wakiingia mkenge, wanaandika namba, wajifanya huyu binti kumbe ni namba yangu. Kwa mimi nachachi na hao wanaume mpaka dakika moja tukionana, nampa mtu chake tunamaliza. Kwa hiyo nawe sema unataka shilingi ngapi niweke mezani tufanye mambo yetu.
Mama, mimi siwezi kiukweli. Tofauti na huyo binti mimi siwezi. Maana wewe na mimi vitu viwili tofauti, naona kabisa na bemendwa.
Bemende kwani mimi yani nikubemende kwa kipi yani?
Asa wewe umri wako na mimi ni vitu viwili tofauti.
Mapenzi.
Mapenzi kivipi?
Mapenzi sio umri ndugu. Wewe kijana hebu kaa hapo. Kaa hapo. Kaa hapo.
Haya, nimekaa, unasemaje?
Muda wote naweza kukusababishia kesi. Muda wote maisha yako yanaweza kayumba kwa sababu yangu. Naweza nikasema milioni 10 yangu imepotea humu ndani. Kwa hiyo vua nguo, sema unataka bei gani? Enjoy. Yule binti hutomuona tena hapa na wala hapa ashatoka ndo hatorudi na hamna chakula, hamna chochote hapa ndani. Sema kiasi gani nataka? Watu tu ulisege rumba.
Sikia sasa. Fanya hivi, fanya 50,000.
50,000. Sawa.
Ah, panda ili unani. Panda nikimaliza unanipa changu, sawa?
Ipo humu.